Mambo ni mengi, mambo ni mengi sana na muda unatutosha kuweza kuyatimiza yote au kuweza kukufahamisha yote ambayo yanaendelea. Bana, nayo taarifa kuhusiana na kiungo ambaye usajili wake uliweza kuweza kuwalipa Yanga, na mzungumzia Ticha Mukoko Tonombe. Bwana Mukoko Tonombe ameteta jambo, amezungumza jambo, imebidi aweze kuweza kuvunja ukimya, na unafahamu kwamba Mukoko Tonombe pia licha kutajwa kwamba ndiye miongoni mwa wachezaji ambaye anashawishi uongozi kuweza kusajiliwa baadhi ya wachezaji kwa msimu ujao, yeye pia ni miongoni mwa mchezaji ambaye jina lake linatajwa au orodha ya majina yaliyopo, pia jina lake lipo kuhusiana na yeye kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Sasa mwenyewe bwana ameweka wazi au amezungumzia kuhusiana na suala hilo ambalo kwa muda sasa limekuwa likizungumzwa hata kabla ya wa muda huu, kwa maana kwamba wakati ligi kuu inaelekea kuweza kumalizika, hata kabla ya mchezo wao dhidi yao na Ruvu Shooting alikuwa akizungumzwa haya, na ukizingatia ligi ndio hiyo inaenda kuweza kumeguka. Kipi alichonacho bwana Mukoko Tonombe na kila ambacho ameweza kuweza kumwambia kocha na kufahamisha hapa ni nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante na big up kwa kila mmoja ambaye amekuwa akitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Wa kwanza utakuwa ni wewe kufikiwa nazo, na mimi niko tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kila ambacho kinaendelea Jangwani pale. Miongoni mwa usajili ambao uliwalipa bwana, mimi huwa nasema wazi kabisa, usajili wa Mukoko Tonombe ni miongoni mwa usajili ambao uliwalipa Yanga. Hawakukosea kwa sababu sijawahi kusikia shabiki yeyote akizungumza upande wa negative au kwa maana ya mambo hasi kuhusiana na Mukoko Tonombe. Kiungo huyo ambaye amemhakikishia kocha msaidizi wa AS Vita ya DR Congo Raul Shungu kuwa ataendelea kuitumikia Yanga kutokana na timu hiyo kumpatia huduma bora zinazomfanya atimize majukumu yake ipasavyo. Huduma bora ambazo anapatiwa na mabosi wa Yanga zinamfanya aendelee kuweza kubaki na kuweza kutimiza vyema majukumu yake. Mukoko amekuwa kwenye kiwango bora tangu alivyoweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria, azungumzia Yanga akitokea kule AS Vita, huku akifanikiwa kuitwa mara mbili toka alivyojiunga na Yanga katika kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo, na mara kadhaa Mukoko amekuwa akihusishwa kuondoka ndani ya timu hiyo ya Yanga. Timu kadhaa huku zikiwa zinatajwa kuweza kumwania, ikiwemo Simba Sports Club imekuwa pia ikitajwa na vilabu vingine kutokea nje ya mipaka ya Tanzania pia vimekuwa vinahusishwa. Shungu ameweka wazi kuwa amezungumza na kiungo huyo na kumhakikishia kwamba ataendelea kubaki kwenye ardhi ya Tanzania, tena ndani ya kikosi cha Yanga na wala si upande mwingine wowote. Amenukuliwa Raul Shungu anasema hivi: ukweli nimekuwa nikiongea na Mukoko mara nyingi na amekuwa akiniambia mambo makubwa ambayo mwenyewe anasema hategemei kuondoka Yanga kwa kuwa imekuwa ikiwapa huduma bora na kuwajali wachezaji wake, kitu ambacho kimechangia kiwango chake kuwa cha juu katika ligi kuu ya Tanzania na kile ambacho anakifanya. Anaendelea kusema lakini sio yeye pekee, hata Tuisila Kisinda kiufupi imekuwa hivyo, wamekuwa na kawaida ya kuongea na mimi juu ya Yanga na ingekuwa kuna mambo mabaya wangenieleza. Ndivyo ambavyo amenukuliwa kocha msaidizi wa kikosi cha AS Vita ambako Mukoko Tonombe alitokea kule, na kocha anakiri kwamba amekuwa akiwasiliana na wachezaji hawa mara kwa mara na wao wenyewe wamekuwa wakimueleza kuhusiana na kile ambacho kilichopo ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Mukoko Tonombe pia mbali na Yeye kuweza kufanya vizuri toka alivyosajiliwa na timu hiyo ya Jangwani. Hata yeye mara kadhaa amekuwa akizungumza na hata wakati fulani meneja wake alinukuliwa na akasema kwamba mchezaji bado ana mkataba na Yanga, na mchezaji naye alivyoulizwa akasema kwamba itategemea kama watakuja kwenye meza ya mazungumzo na klabu ikaridhia, manake ni kwamba hakuna kitakacho shindikana, kila kitu kinawezekana, ni swala tu la makubaliano, alafu mambo yanakwenda vizuri. Kumbuka Yanga kwamba wamepania kuweza kufanya pia vizuri kwa msimu ujao na pia kuweza kufanya usajili wanaoita wenye tija, usajili ambao utakuja kubadilisha taswira nzima ya ligi kuu kwa msimu ujao. Lakini haya yamekuwa ni maneno ya Yanga kila wanapokuwa wanasajili, kila dirisha la usajili likifunguliwa, na ni miongoni mwa klabu ambayo kwa misimu miwili hivi mitatu hakuna dirisha ambalo lilipita bila kuongeza mchezaji hata mmoja. Yanga wamekuwa wakisajili kila dirisha, kila linapofunguliwa. Na sijui, hebu tuambie usajili huu umekuwa wa manufaa na vipi, unalipa au waangalie namna ya kuweza kusajili na baadhi ya vitu ambavyo wanaweza kuweza kuvirekebisha, kwa sababu inaonekana kwenye masuala ya scouting bado ni changamoto, na hata baadhi ya mashabiki na chama wa klabu hiyo kuna wakati fulani walilalamika mara baada ya baadhi ya viwango vya wachezaji kuonekana kushuka sana, na wakawa wanasema kwamba wachezaji hawana hadhi ya kuweza kuichezea timu hiyo, wanashangaa aliyowasajili ni nani. Ila wakati wanasajiliwa watu walikuwa wanafurahia sana, kwa sababu hata mapokezi ya wachezaji hao yalikuwa makubwa sana. Wengine wameishia kuondoka na kuvunja mikataba na kuamua kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Utaniambia wewe kwamba Yanga kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakisajili ndani ya misimu hii kama mitatu hivi mfululizo, je, usajili huu umekuwa wenye tija au wanatakiwa kuweza kurekebisha baadhi ya maeneo kwenye swala zima la usajili? Haidari Salehe, big up sana kwako, asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia, nimeona maoni yako. Haya pia big up sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Anafahamika kama Boniface Charles. Boniface Charles bwana, big up sana kwako na asante kwa kutufuatilia. Pia Vincent Madangi, asante sana, asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia Vincent Madangi. Patrick Dominic aka Papli Gwanda, mzee siku nyingi sana, big up sana kwako pia, na wengine wengi tu nitaendelea kuweza kuwafahamu ama kuwatambua. Jiunge kwa kusubscribe. Hapa ni nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa zote za kimichezo. Mimi nikutakia wakati mwema.